Ya kupokea wageni ni jambo jema. Na Biblia inasema msichoke kutenda mema kwa sababu mtavuna kwa wakati. Na jambo la pili, niombe msamaha, mtusamehe ambayo hamkuwepo katikati ya wiki, kwa sababu sisi tumekula tumeshiba. Tumekula tumeshiba na tumeachia siku ya leo. Msamaha wetu ni nini? Semina yetu ilipaswa ianze wiki lijalo, lakini ikaonekana ratiba ya mnenaji wetu kwamba anayasoma na atakuwa kwenye masomo wiki lijalo, ikabidi tuiforce aje wiki hii tubanane hivyo hivyo, na ametuhudumia vizuri sana. Mimi nilikuwa mahali, nakumbuka naenda kutafuta tiketi, ilikuwa ni saa 5, saa 4:30 usiku, ili niwahi kipindi cha kwanza. Niliondoka Dodoma saa 5:30 usiku. Huyo mtu wa Mungu ametuhudumia vizuri sana, na tunaamini mwaka huu Mungu atamleta tena. Sasa usiwe na haraka ya kukimbia, lakini pia utafaidika sana na neno ambalo amelileta mtumishi wa Mungu Ambele Chapanyota, mchungaji, kiongozi, mwinjilisti, mwalimu, mtume, vyote vya kwake. Jamani, amina. Nabii, sisi nabii anasema neno la Mungu. Kwa hiyo usiwe na haraka, na tunatamani leo tumbariki mwisho wa ibada. Sema amen. Tumbariki kwa ukubwa. Wangapi wanasema ni jambo jema? Alikuwa anamnong'oneza usiache kuimba, muda unakuruhusu, na ataimba. Sasa nikulete mtumishi wa Mungu aje kwa ajili ya kutupa maneno ya Mungu. Wewe ambaye hukubahatika kupata mahubiri yetu kwenye akaunti ya kanisa, tulirusha mahubiri. Nadhani Baraka hiyo zoezi limeendelea. Kwa hiyo fuatilia kwenye akaunti ya kanisa Mbezi Galilaya, utakutana na mahubiri yake toka Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Ni jana tu tulipumzika. Asante wana wa DMS, Bwana wabariki. Piga makofi basi kumpokea mtumishi wa Mungu.
Yes. Haleluya. Nikuombe ukae, kuombe ukae. Na kama umekaa na mtu amenuna sana, unaweza ukahama pia hapo. Sio vita. Haleluya. Angalia jirani yako kama bado ana sura ya kununa, unaweza ukahama hapo. Maana tuko kwenye tukajifunze kile Mungu ametupa. Lakini kabla sijaimba, nimshukuru baba na mchungaji na mwangalizi wetu kunipa nafasi hii. Nikajua haitakuwepo semina, kwa hiyo nikajua nawahi kwenye masomo, lakini akasema hapana, lazima kitu kifanyike, na kimefanyika kitu kikubwa, japo hatukuwa wengi kama tulivyo leo, na ninaamini kwamba Mungu atatuwezesha tuweze wote kupata kile chakula ambacho wengine wamekula na sisi tuweze kupata kidogo, kwa sababu kuna injili lakini pia kuna vyakula, kuna mahubiri hauwezi kuyapata kirahisi, hasa kwenye kizazi cha leo. Uko tayari tukaimbe kidogo? Iachie hiyo mwanangu, tuimbe kidogo. Yes. Bwana wote na Mungu mwema aliyeshinda na zaidi ya.
Nyingine tutaimba tatu mbili ngapi? Yeremia sura ya kwanza na mstari wake wa 4. Yule ndugu yangu yule msomaji mzuri kabisa, sijui atakuwa ni Muhehe, sijui Msukuma. Haleluya. Good, kumbe ni shemeji. Sawa, shika mic, soma pale. Yeremia 1 anza na mstari wa 4. Moja. Yes.
Neno la Bwana linasema, neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nilikujua, na kabla hujatoka tumboni nilikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, ah Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalokuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana.
Inua mkono wako mmoja nikamshukuru Bwana. Inua tu mkono wako juu, funika macho yako. Ni wakati mzuri sana huu wa kusikia kile Mungu yuko nacho kwenye maisha yetu. Inua tu mkono, nitaomba kwa lugha yangu ya kuzaliwa. Baba, gwe Kiara, gwe Mororo, gwe Ntwa, gwe Nsisya, gwe Rwakabwe, gwe Mwene, gwe Mweru, gwe Mweru na Paradizi, gwe balili pakuzibomba syose mbarabara mungamu jako jamaka ndikie nikirundiro kya bandu bako kasijowe siene sisi yako siamaka isiyakuta bakakupelekea ugwe gwe mwene gwe Kiara mungamu ja Yesu gutufya. Amen. Tulikuwa tunajifunza milango ya mafanikio. Barikiwa uliyosema amen. Tulikuwa tunajifunza milango ya mafanikio. Tukasema mlango wa kwanza wa mafanikio ni Mungu kuweko kwenye maisha yako. Akisha kuwepo Mungu lazima utafanikiwa. Lakini pia tukasema yeyote aliyekutana na Mungu unyonge unaondoka. Yeremia alikuwa na sababu za kujitetea ya kwamba yeye ni mdogo, hana uwezo mkubwa. Lakini katika somo letu tukasema hakuna anayekutana na Mungu anaendelea kuwa mnyonge, hayupo. Hawe na elimu au hana elimu, maisha yako yanapokuwa yamekutana na Mungu unyonge unaondoka, manake kuonewa kunaondoka. Hata kama ulikuwa hauna misuli ya kiukoo, Mungu akiingia anakuwa misuli ya maisha yako. Hata kama ulikuwa hauna uwezo kimali, kimafanikio, Mungu akiingia kwenye maisha yako unyonge wa aina hiyo unaondoka. Na tukasema hawezi kuwa Mungu alafu bado ukaendelea kuwa mnyonge. Hapana, Mungu wa kweli anaondoa unyonge. Uwe umesoma au haujasoma, umeolewa au haujaolewa, unatoka kwenye familia inayoeleweka au haieleweki, ukikutana na Mungu unyonge unaondoka. Kwa hiyo tukasema walio ndani ya nyumba ya Bwana, walio na Mungu, tunaanza kuwaona wanachanua. Hata kama walikozaliwa kulikuwa hakuna mbele wala nyuma, wakishakutana na Jehova wanaanza kuinuka. Nikauliza wana wa Kangarawe, wangapi wanasema tutainuka tena? Na watu wakasema hakika tutainuka tena. Huenda ukuwepo Jumatano au kuwepo Alhamisi au kuwepo Ijumaa, umekuja leo. Nina habari yako ya kwamba ukikutana na Mungu unyonge unaondoka, maisha ya kuonewa yanaondoka, unaanza kujiweza. Watoto wa mjini wanasema unaanza kujipata, yaani ulikuwa huna lolote la kufanya, akiingia Mungu kuna vitu vinaanza kutokea kwenye maisha yako. Ni kama mti ulionyauka, ikinyesha mvua kuna mizizi inaanza kutokea. Wangapi wanasema Mungu akiingia unyonge unaondoka? Shangilia kidogo jina lenye pawa la Yesu aliye hai.
Lakini tukaongea kitu kingine cha kipekee sana, tukasema Mungu akiwa kwenye maisha yako, mifumo yako ya uchumi inabamba. Ambia jirani yako inabamba, inashika, inaamka.
Hiyo nikaiongea kwa nguvu sana,
Nikaisukumia sana, kwa sababu walokole tunajua kunena kwa lugha sana, lakini mifumo ya uchumi tunahisi labda tukuzaliwa hivyo. Sisi hatuhitaji kuzaliwa kwenye mifumo ya uchumi, tunahitaji kuwa na Mungu anayeweza kuamsha mifumo ya uchumi kwenye maisha yetu. Lakini walimu waliotuhubiri hawakutufundisha kama Mungu akiingia kwenye maisha mifumo ya uchumi inaamka. Tuliambiwa tunasamehewa dhambi, tutakuwa na pawa ya kutoa pepo, tukishika nyoka hata tuzuru, wachawi tutawafunga. Lakini kwenye maeneo ya uchumi walimu wetu hawakutueleza. Lakini kumbe ukiwa na Jehova na mifumo yako ya uchumi inaamka. Haleluya! Yaani hata kama ulikuwa hauna channel, Mungu anakuwa channel. Hata kama ulikuwa hauna network, Mungu anakuwa network. Hata kama ulikuwa hauna mwelekeo wa kifedha, naongea uchumi, naongea hela, naongea pesa, Mungu analeta mifumo ya uchumi kwenye maisha ya watu. Ubarikiwe sana wazee wa kanisa nyie. Hapa bado kuna watu wamejaa roho, wanasema tufundishe karama za roho. Karama za roho haziwezi nunua spika. Karama za roho haziwezi nunua maiki. Karama za roho haziwezi weka bati. Mwanangu, acha ushamba. Kinachoweza kuweka bati ni mifumo ya uchumi. Yaani una washirika wana mifumo ya uchumi. Unaweza nena kwa lugha hata usiku wa manane, maana una washirika ambao mifumo yao ya uchumi imeamka, na anayeweza kufanya hivyo ni Mungu kwenye maisha ya mtu. Siongei kukutana na nabii, siongei kutoa ili upate. Hapana. Unapochagua kuishi na Jehova, elewa kuna mifumo ya uchumi itaanza kuamka kwenye maisha yako, hata kama ulikozaliwa haujawaiona mafanikio. Kitabu cha Mwanzo sura ya 13 na mstari wake wa kwanza, Ibrahimu akatoka Misri akiwa na ndugu zake na fedha na dhahabu na utajiri wa kutosha.
Hawezi ukawa na Mungu alafu ukawa joka. Tunaelewana?
Hauwezi ukaishi na Mungu alafu ukawa choka. Yaani wachawi unawafunga, mapepo unayafunga, alafu una hela. Achana na huyo Mungu, acha akili yako iamke. Anakupa vipawa, anakupa ulinzi, lakini pia ana uwezo wa kuamsha mifumo ya uchumi kwenye maisha yako. Acha akili yako ianze kuamka sasa. Acha imani yako ianze kuamka sasa. Uelewe akupeleki mbinguni peke yake. Kabla hajakupeleka mbinguni unalipa kodi wewe. Kabla hajakupeleka mbinguni unasomesha. Kabla hajakupeleka mbinguni una wanawake, una mke wewe, unahonga mkeo. Utampa huyo mkeo roho? Atasuka nywele na roho? Kuna saluni itampokea kwa sababu ananena kwa lugha? No, lazima mifumo ya uchumi kwenye maisha yako iamke. Kwa hiyo tukawa tunajifunza mafanikio ndiyo msingi wa Mungu kutuokoa. Hakutuokoa tuchakae, alituokoa tunawiri. Hakutuokoa tupauke, Okoa tuwe kivutio kwa watu wengine. Wangapi wanasema chapa, tunapokea hiyo neema asubuhi ya leo? Acha mifumo yako ya uchumi kaamke.
Unajua walokole wanamwamini sana Mungu,
Kwa unabii. Yaani hapo imani yetu iko sawa,
lakini hatuamini Mungu.
Mungu anaweza kutupa hela.
We don't believe in that. Nani ameturoga?
Na hata kama umerogwa, nimekuja na mafuta ya kutosha leo. Fedha na dhahabu ndio eneo Mungu alilosema ni mali yangu. Aliacha bahari, aliacha milima, aliacha watu, aliacha twiga. Ilipokuja kwenye fedha akasema fedha na dhahabu ni mali yangu.
Wewe na Mungu, nani yuko juu? Wewe na Mungu, nani mtakatifu? Kuna watu tunasema mimi naangalia utakatifu tu.
Hakuna utakatifu mgumu ukiwa una hela.
Yaani hakuna maisha matakatifu.
Magumu, umetakata hauna hela. Kwenda kwenye duka la mangi hauwezi enda kopa unga, watu wakiwepo, utajizungusha, unasubiri watu wapo, ila ni mtakatifu. Utakatifu wa aina hiyo siutaki, uende unakotaka. Ninautaka utakatifu wa Jehova, utakatifu wa kujiweza, utakatifu wa kujiongeza kwa kiwango changu. Kama nauza chapati, watoto wangu wanawili na chapati. Kama nauza bagia, watoto wangu wanawili na bagia. Kama nauza nyanya, watoto wangu wanawili na nyanya. Kama naokota makopo, watoto wangu wabarikiwe na makopo, kwa sababu hakuna aliye na Jehova maisha yake ya uchumi yatakataa. Hayupo kwenye Biblia. Nionyesheni aliyekuwa na Jehova alafu hana maisha, hayupo.
Hayupo. Musa alikuwa ikulu. Tuko pamoja? Yusufu alikuwa mwana wa Yakobo, lakini aliuzwa. Alipouzwa alienda wapi?
Alienda Ikulu.
Si mnanielewa?
Hayupo mtu wa Mungu aliyekuwa choka. Ayubu alikuwa na majaribu, lakini alikuwa na mali mwanangu. Biblia inasema nyumba ilianguka, sijui ng'ombe walikufa. Wewe hauna hata paka mwanangu nyumbani kwako, una geto tu. Jiko la gesi lenyewe la kuungaunga, afu unanena kwa lugha. Acha ushamba. Pokea hii neema ya Jehova Shama, mifumo yako ya uchumi ikaamke. Wangapi wanasema chapa itaamka? Pokea hii neema kwa jina la Yesu. Acha kuinama, nyanyuka kichwa, mifumo yako ikainuke.
Pastor,
Hakuna kitu kizuri kama kuwa na washirika wenye mifumo inayoeleweka.
kama unaanzisha jambo, unataka kununua drums, ni kweli una roho, ni kweli umeitwa.
Lakini kuna watu fulani unao. Haleluya. Ni sawa na binti yako anataka kuolewa, kuna send off. Niambie babangu, si unajua kwamba nina Kimaro, nina ndugu yangu Kimaro, yuko Msuya, yuko ndugu yangu Kaguo, nikiwafuata yuko Ruvanda. Watu wanne hawa wana fedha, watafanya kazi yangu iwe rahisi. Wangapi wanasema chapa, tunapokea hii neema ya mifumo ya uchumi ikaamke kwa jina la Yesu aliye hai.
Hakuna watu wanapenda Mungu.
Kama watu walio na mifumo mizuri ya uchumi kanisa, maana hakuna mtu anakuazika kama maskini, hayupo.
Maskini ukibadilisha nguo wiki mbili atakuona unajionyesha. Dunia yetu tunapita.
Anajua yeye ndo anajua sana kusuka. Tutamuona vyote vya kupita. Biblia inasema vyote vya kupita na wewe utapita, lakini kabla hatujapita kuna kula, kuna kuvaa, kuna kuendesha magari, kuna kujenga makanisa, kuna kuponya watu, kuna kusaidia yatima, kuna kusaidia Tuwasaidii kwa maombi kwamba Baba, katika jina la Yesu mshike yatima huyu. Anaweza akakodoa macho na kuangalia kwamba maombi yanatosha, nahitaji hela.
Maana hela ni dawa.
Na Mungu hajajitoa kutupa sisi hela, ila tuna akili finyu kiimani kuhusu uchumi, hasa sisi walokole.
Ndio maana unapotoa sadaka mpaka uifikinye hivi. Nani amekuambia unaifikinya? Nimekosea? Eh? Nani ameturoga kwamba lazima ufike?
Lazima utafute change
Nilipita hicho kiwango.
cha kutafuta change.
Nilipita. Si unanielewa? Ni kwa sababu tulihubiriwa vibaya kuhusu mifumo ya kifedha, ila tumehubiriwa karama za Roho, maisha matakatifu, lakini hatujahubiriwa kwamba ukiwa na Mungu mifumo inaamka. Wale wasera, mimi nawaita wasera, walikaa na Yesu wakaona hii, mbona kama tunapoteza muda? Yaani huyu jamaa tumeacha kuvua samaki,
Alafu jamani mdogo tu kwetu. Petro alikuwa mkubwa, akasema ngoja tumuulize huyu jamaa, si anatuona mafara sisi. Hivi Yesu, yani tuko na wewe ng'adu ng'adu, yani ukishuka tumeshuka, ukipanda mwanangu tutapata nini sasa?
Walikuwa waulizii mbingu, labda tusaidiane wanaume, walikuwa wanaulizia mbingu.
Walikuwa wanaulizia milango 12 ya mbingu. Walikuwa wanaulizia mkwanja inakuwaje?
Angalia Yesu asemi,
Mmeacha vyote, subirini kwenda kwa Baba. Anajibu hoja, maana hapa kuna hoja.
sijui kama mnanielewa.
Wangapi wanasema chapa, kuna hoja kwenye swala la pesa, kuna hoja.
Hauwezi okoka tu unanena.
You have to make some money.
Are you getting me, my daughter?
You have to get some money. Lazima uwe na mifumo ya kifedha.
Na namshukuru Bwana na wahubiri wengi 35 kushuka ndio wako wengi. Achana na urembo mwanangu, tafuta hela. Achana na uwesa boy.
Kuchomekea, sijui mimi najua kuchomekea. Tafuta hela wewe, acha ushamba. Vaa bugalu, tafuta hela. Achana na kushindana na fashion za kipumbavu. Tafuta hela.
Hatujakuja Dar es Salaam kuuza sura. Ni heri tungebaki Kaliua.
Tumekuja hapa ku make money. Wangapi wanasema we have come to make money? We didn't come here to waste your time. We are here to make money. Na Mungu anahusika na pesa. Sio kwamba Mungu hahusiki na pesa, anahusika na pesa.
Kuna watu wanahisi akiwaza sana hela
Utakatifu utapungua. Hakuna utakatifu bila hela. Yaani hauna hela,
utakatifu wako itakuwa ni kama gari
lori linalobeba miogo kutoka Bagamoyo limekata center bolt, linaenda lakini limechoka mno. Wangapi wanasema chapa mifumo ya uchumi ikaamke kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu aliye hai. Mifumo yako ya uchumi ikaamke.
Lakini tukasoma Samueli wa kwanza
Sura ya 30 hatutasoma. Maandiko yanamwonyesha Daudi anatoka anaingia Siklagi, anakuta mji umechoma moto, wametekwa mateka, watu wameibiwa na wake zake wametekwa mateka. Nikasema watu wengi hawawazi mafanikio kwa sababu ya maumivu waliopitia. Kuna maisha umewahi. Alikufa baba na mama, umemaliza chuo hauna kazi, hayo ni mapito. Umeolewa, hakuna kinachoendelea zaidi ya kununua pampers tu, hamuwazi hata kununua kiwanja, yani mko limited. Hayo ni mapito. Uliletwa na mjomba Dar es Salaam, lakini hakuna kinachoendelea. Hayo ni mapito. Nikasema ili Mungu ayafanikishe maisha, lazima usahau maumivu, Uliyopitia, kwa sababu hakuna maumivu yanayoweza kuwa maumivu yakamzuia Mungu kutembea kwenye maisha ya mtu. Hayapo, hata yawe yasiyowezekana kwa Mungu yanawezekana, hata yawepo yasiyoshindikana kwa Mungu yatawezekana, kwa jina la Yesu aliye hai. Mapito uliyopitia yasiue ndoto zako za wewe kutaka kufanikiwa. Magumu uliyopitia yasiue ndoto zako ya wewe kutaka kufanikiwa.
Sijui kama unanielewa.
Ulizalia nyumbani, mtoto wa kwanza, wa pili,
Tayari ulishazalia,
kuna haja ya kujadili kwa nini ulizaa?
Unajichelewesha wewe.
Utajitukana matusi.
Mimi nilizaliwa na mchepuko, huwa nawaambia mamangu aliiba mume wa mtu, mimi nikazaliwa. Kuna haja mimi kwanza kujadili kwa nini mama ulinizaliwa? Nitajitukana matusi. Angwituka mahero. Nitajichambua. We don't need to think about that. We are here to think about the future, not about the past. Kuna watu tuliishia la saba na vyeti vya la saba hatuna. But as we are talking, I am an international preacher. Naweza nikahubiri Kiingereza zaidi ya Kinyakyusa.
Manake kuna vitu nilisahau. Wewe kuna mahali unajizika mwenyewe, kuna vitu sahau, alafu Bwana kuonyesha mlango wa wewe kutokea. Sahau ulikotoka, sahau ulikolia machozi, futa machozi, alafu anza kuandika ukurasa mpya, utamwona Jehova anakunyanyua. Wangapi wanapokea hiyo? Watoto wa Kangalawe, wangapi wanapokea hiyo? Kwa jina la Yesu pokea. Hata kama ulizaa na mume wa mtu, ndio tayari ulizaa, achana na discussion hizo.
Ningejua ningeolewa.
Ulishazaa.
Kwa nini unajichambua kama mchicha? Si ulishazaa? Si mtoto amezaliwa?
Sahau, twende.
We can make a new chapter. Don't we? Mimi nilichumbiwaga, tulifikaga kabisa mpaka tulivalishana pete.
Pete wanavalishana hata za 700. Madam hukuolewa funika. Tunaweza enda tena kwenye kiwango kingine, kwenye neema nyingine. Utaolewa kwa jina la Yesu aliye hai. Hata uwe hauna sura, utaolewa. Hata uwe mweusi kama Aziz Ki, utaolewa kwa jina la Yesu aliye hai. Acha kujitazama kwenye kioo, nyanyua kichwa chako, mwamini Jehova Shama. Yeye peke yake anaweza kabariki maisha yako, anaweza kainua maisha yako. Wangapi asubuhi ya leo wanasema chapa, tunapokea hiyo neema ya kusahau maumivu? Sahau maumivu, sahau mapito yako, sahau.
Ndio unaangalia mtu, tuko kwenye kanisa la Galilaya, lakini unafikiri yuko parokia. Yaani umekaa kiparokia parokia, yaani unajifanya mtakatifu. Humu hata ushtuki, ushtuki. Lakini mechi ya jioni mpaka utapiga watu mateke. Kwenye mechi unapiga watu mateke. Lakini hapa mtakatifu Masawe.
Umenuna kweli hapa kwenye mechi ya Manchester
na presha zenu za Arsenal. Hapa tumeingia kutengeneza maisha. Sio, unanielewa? Wakati naokoka niliambiwa utakufa maskini. Unaacha maisha ya kisela, maisha ya kuuza bangi, unafuata Yesu. Leo walioninyoshea mikono wanasema kama kuna maamuzi ulifanya ya maana ni wewe kufuata Yesu.
Haleluya. Shangilia jina la Yesu. Wangapi wanapokea neema ya kusahau maumivu? Kasahau maumivu kwa jina la Yesu. Sahau. Hata kama alikuwa anaitwa John, alikuweka kwenye profile ya simu yake, sahau, futa.
Na kuna wengine una miaka 20.
Bado hii mechi ngumu ya kuolewa, rahisi ya kupaka makeup, lakini ya kuolewa wewe bado 20, 22, wewe bado mwanangu. Waulize Simba, Yanga, Azam, mashindano ya kimataifa yakoje? Sio kucheza na Lipuli, ni kukutana
Na wanaume, yani kuolewa kichwa kikiwa sawa, yani kama hakiko sawa unaweza sahau kama wewe ni Mkinga ukaongea Kichaga.
Eh?
Kuolewa sasa lazima kichwa kiko.
Unaweza ukaolewa na kichwa kikubwa.
Ukahisi una kichwa kidogo wakati amekukuta. Yani mechi ya kuolewa inahitaji mtu aliyekomaa hapa.
Eh? Unaolewa na mtu anajua kukununulia chips tu. Chips, vocha, chips, vocha. Unajua uolewa na mwanaume kweli mwanangu, anawaza viwanja, anajua kutunza hela. Sio mwanaume akiona tu nguo, simama, hiyo pullover. Ni cheki hiyo pullover
Sema
imepita kishi ili mwanangu kama la pili kama la
ndo anakuoa.
Hiyo mechi mnafungwa kwenda makundi hamfiki mwanangu. Lakini nyanyua kichwa chako,
Sahau maumivu uliyoyapitia. Wangapi wanasema chapa tunasahau? Ukasahau maumivu uliyoyapitia kwa jina la Yesu aliye hai. Lakini kuna kitu kingine cha baraka sana nikiongea hapo, kitabu cha Luka sura ya 29 mpaka mstari wa 38.
Nisome hapo shemeji.
Luka 9
Yes.
29 mpaka 38.
Basi bado dakika kama 5.
Neno la Bwana linasema,
Sipoteze muda wa mwinjilisti wewe. 29
Neno la Bwana linasema,
sura ya kwanza 29 30, 29 mpaka 30 ni sura ya kwanza. Sura ya kwanza mwanangu. Tumetoka chuo cha Biblia wasio wakatucheka watu.
Neno la Bwana linasema,
Yes.
naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake.
Yes.
Akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
Yeah. Yes.
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto wa kiume, na jina lake utamwita Yesu.
Good. Umepata neema. Haleluya. Tukishakuwa na Mungu tunapata kitu kinaitwa neema. Huwezi kukuta mtu kwenye TV anakuhubiri hayo mahubiri. Mahubiri atakayokuhubiri ni umekanyaga mizimu, jina la Mapunda, badilisha jina, tarehe uliozaliwa, wiki uliozaliwa. Kwa hiyo mimi nitakiwa nichague mpaka tarehe ya kuzaliwa. Yaani Mungu anataka mimi nizaliwe tarehe 1, niwe na jina la mbele, niwe na jina la mwanzo wa mwezi. Ndio Mungu anataka hivyo. Huyo sio Mungu. Huyo ni Mungu wa aina gani? Achana na Mungu wa aina hiyo.
Ambaye nataka uitwe Prosper, usiitwe Mapunda, usiitwe Maifunga. Achana na huyo Mungu. Yaani Mungu anapanga mpaka wiki ya kuzaliwa.
Wale waliozaliwa wiki ya 4
Hao wanakuwaga na mapito na shida. Injili ya kipumbavu, vocha unaweka kusikiliza.
na wewe unanunua na Ndio injili zilizowaharibu, na ndio maana maskini mpaka leo.
Mnasikiliza injili controversial, injili zenye michanganyo.
Unahubiriwa kama ulizaliwa na mume, kama ulizaliwa ulipelekwa kwa mganga, kama kitovu chako kilitupwa choo. That is none of my business. Yaani tunaongelea leo vitovu. Kwa hiyo kitovu cha baba huyo anajua kitu kikoa cha baba. Injili ya kipumbavu sana hiyo.
Kitovu. Kwa hiyo kitovu kimefanyaje? Yaani ina maana kuna kitovu mpaka leo kiko hai.
Nyie jamani, acheni injili hizo.
Yaani kuna kitovu leo akidaliwa na funza mpaka leo. Hata vyoo vyake walibomoa. Ndio injili tunahubiriwa na ndio mapokeo tunayopokea. Mpaka tunatamani ubadilishe jina.
Mimi nimepewa jina hili la Madosero la Kisukuma, linaonekana lina mizimu.
Ni mizimu gani inayokuwa mizimu inayoweza kumshinda Jehova Shama? Ni mapepo gani kwenye ukoo
Unaona hiyo injili ilivyotu affect. We are affected.
Tumevurugwa.
Hatuamini tukiwa na Mungu tunaweza fanikiwa.
Tunaamini labda tukiuziwa, labda tukikanyagwa. Sasa hivi watu wanawakanyaga na socks.
Hivi unamkuta mke wako amekanyagwa na mtume na soksi.
Vitu vya hovyo, na ndivyo vilivyoharibu maisha yetu. Hatuna imani ya kuamini ya kwamba ninaweza ingia kwenye duka langu nikafungua mlango nikasema, Baba, ninalibariki duka hili katika jina la Yesu, amen. Alafu nikakaa. Hatuamini. Unaamini mpaka uwe na keki ya upako, uwe na kitambaa cha upako, uandike jina duka lililofunikwa na damu ya Yesu. Shetani haogopi maandishi yaliyoandikwa. Shetani anamwogopa Mungu anayeishi kwenye watu wanaoishi. Ndio shetani anayemwogopa. Haogopi maandishi, anamwogopa Mungu aliye hai. Watu wanaonekana wanyonge, lakini wana Mungu aliye hai. Wanaonekana wachache, lakini wana Mungu aliye hai. Wangapi mchana wa leo wanasema chapa, tumepewa neema, we are favored, tumepewa neema, tumetukuzwa.
Haleluya. Ningekuwa nahubiri kizungu ningehubiri vizuri sana hapa, maana kizungu kinajieleza vizuri.
We are favored, yani tumekubalika. Hatukuwa na sifa za kupokelewa kutokana na majina yetu na maisha yetu na matendo yetu, lakini tulipokuwa tumempokea Mungu, we are favored.
Sijui kama unanielewa.
Haulipi chochote kwenye hiyo neema, you are just favored. Hauongezi chochote kwenye hiyo neema, you are just favored. You are not good in that level. Hauko vizuri kwenye kiwango hicho, but you are just favored.
Ukikuta watu wanaojua wamekubalika, they don't walk looking down.
Hawatembei wakiangalia chini, hata wawe na mapito, wanasema ninayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Daudi anasema Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Alafu anaunganisha, hata nikipita kwenye bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Kinachompa hatari ni Mungu aliye naye. Wangapi asubuhi ya leo wanasema chapa, tumebarikiwa, tumekubalika, tumechaguliwa, tumepewa neema ya kukubalika, tumepewa neema ya kufanikiwa, tumepewa neema ya kuishi. Hata kama kwenu wote waliishi, wewe umepewa neema, utaishi na hiyo neema haitakuacha uaibike katika jina la Yesu aliye hai. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Kama unanielewa, pokea hiyo neema ya kwamba utaishi kwa sababu Jehova amekuchagua.
Nimehubiri vizuri mno. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ubarikiwe babangu. Nimehubiri vizuri mno.
Lakini sikiliza injili zingine, mtu anahubiri mpaka jasho inamtoka. Mzaliwa wa kwanza.
Sisi kwa Mungu hatuhesabiwi kimakabila, hatuhesabiwi kifamilia, hatuhesabiwi kiukoo. Sisi wote tunakuwa Waebrania, na Waebrania wote kiimani ni wana wa Injili, na wana wote wa Injili
Mzaliwa wao wa kwanza ni mwanaume mmoja, ana jina lipitalo majina yote. Alikufa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu akasema sikai hapa, ya tatu akasema ninachomoka. Alipokuwa anachomoka, hakuchomoka peke yake, alichomoka na maisha yangu, alichomoka na hatima yangu, alichomoka na familia yangu. Kwa jina la Yesu, acha akachomoke na maisha yako, acha akachomoke na ndoto zako, acha akachomoke na uchumi wako, acha. Watoto wa Kangarawe, mnanielewa? Wangapi wanasema chapa, tunakuelewa, acha kachomoke na pesa zako, acha.
Ukachomoke na jina lako, acha ukachomoke na maisha yako. We are favored. Ndio injili tuliohubiriwa sisi wakina Chapa.
Ndio maana ukiniangalia hapa utafikiri na miaka kama 34 hivi. Kama na 34. Kama 29. Haleluya. Lakini na miaka 29 kwenye wokovu.
Sasa jumlisha.
Aliokoka akiwa na umri gani? Alafu niangalie nilivyo. Nyie mnahubiriwa injili ngumu kweli. Injili ya kupaka mafuta, injili ya maji, utafikiri waganga wa kienyeji, injili ya kununua vitambaa. Mnatembea na hofu, hamwezi kujiombea mpaka muombewe.
Mimi nilifundishwa na pasta wangu, ukikutana na jambo haliwezekani, acha chai, acha ugali, acha chakula cha usiku. Likikataa ongeza tena, likikataa ongeza tena. Shangilia jina lenye pawa la Yesu. Wangapi wanasema Chapa, tumechaguliwa, tumepewa neema. Wewe umechaguliwa. Kuna watu watakufa, wewe hautakufa. Kuna watu watachoka, wewe hautachoka. Kuna watu watapauka, wewe hautapauka. Hata kama unakula matembele, dada yangu, utanenepa kama Wanyakyusa mpaka pua itanenepa kwa jina la Yesu, maana wewe umechaguliwa. Wangapi wanasema Chapa, tumechaguliwa? Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu aliye hai. Wewe ni chaguo, hata kama ni house girl, wewe ni house girl kwa bosi wako, lakini kwa Jehova umechaguliwa. Pokea hiyo power kwa jina la Yesu. Aishi kama mtu aliyechaguliwa.
Simama juu kwa miguu yako. You have been chosen.
Umechaguliwa.
Hauko tu na Mungu, wewe ni chaguo. Unaweza kujiombea, una uwezo kujitabiria. Kuna kipindi nilikuja hapa, nadhani ni mwaka jana, nilihubiri kwamba wewe uwe nabii wa maisha yako. Sijui kama ulikuwepo. Nikasema wewe ni nabii mkubwa wa maisha yako. You don't need a prophet to prophesy about your life. Unaweza ukajitabiria. Mimi nilikuwa nawaambia wenzangu mimi nitakuwa mhubiri wa kimataifa. Wakasema mhubiri wa kimataifa, Kiingereza chenyewe unaongea cha Kinyakyusa. Kwani wa Nigeria wanaongea Kiingereza wakiwa wa Amerika? Si wanaongea wakiwa wa Nigeria. Tena Kiingereza chao kibaya kweli. Nitaongea hicho hicho cha Kinyakyusa Nyakyusa. Na watakielewa Kinyakyusa Nyakyusa. Inua mikono yako juu. Funika macho yako. Wakati namwacha baba kuombea hapa.
Sema Bwana Yesu, siku ya leo ninapokea mifumo ya uchumi kwenye maisha yangu. Kuanzia leo ninasahau maumivu niliyopitia. Kwa jina la Yesu ninaanza upya kuamini katika kufanikiwa. Katika jina la Yesu ninakataa maumivu niliyopitia. Ninapokea neema ya kuanza upya katika jina la Yesu aliye hai. Kuanzia leo mimi ni chaguo, nimechaguliwa, nimebarikiwa, nimepewa kibali, nimekubalika, nimehesabika, nina haki ya kufanikiwa kwa jina la Yesu. Nimechaguliwa na neema yako imenichagua katika jina la Yesu aliye hai. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana asante, mwambie Bwana ninapokea, mwambie Bwana ninaishi, mwambie Bwana ninabarikiwa katika jina la Yesu aliye hai. Usikae kimya, fungua kinywa chako, ongea kitu hapo kwa jina la Yesu aliye hai.
Jiombee, shukuru Bwana, shukuru Bwana wa Bwana, shukuru Bwana kwa ajili ya somo la asubuhi ya leo, kwa ajili ya neno la asubuhi ya leo. Mwambie Bwana Yesu asante. Shukuru mfalme wa wafalme, shukuru Mungu anayetubariki, shukuru Mungu. Nasema natembea katika njia ya haki, niwarithishe mali wale niwapendao, tena nipate kuzijaza hazina zao. Mwambie Bwana Yesu asante. Baba yetu na Mungu mwaminifu, katika jina kuu la Yesu twakushukuru Bwana wa mabwana, twakushukuru Simba wa kabila la Yuda kwa sababu umetubariki. Sisi ni wa juu wala sio wa chini. Asante kwa ajili ya neno ambalo Bwana ulimpa mtumwa na mtumishi wako kulinena toka siku ile Jumatano mpaka leo Jumapili. Baba, tumelipokea. Baba, tumeliamini. Baba, tutaliishi hilo neno katika jina la Yesu. Asante kwa upendo wako, asante kwa baraka zako. Umetubarikia Bwana kwa baraka za rohoni na za mwilini. Tunakushukuru Mungu unayetenda mambo makubwa na ya ajabu katika jina kuu la Yesu. Baba, tumeomba na kushukuru. Watu wa Mungu waseme amen. Pigia kwa nguvu zaidi, sema amina ya nguvu. Amina. Watu wamebarikiwa. Wangapi wanainuka kutoka mahali walipokuwepo wanaenda pale juu zaidi? Tafuta hela. Hapo mwenzako, tafuta hela. Uwe na hela. Ya, akili kichwani, Yesu moyoni, mfukoni unaweka nini? Pesa. Amen. Wewe niangalie waliobarikiwa asubuhi ya leo. Wangapi umebarikiwa asubuhi ya leo? Sadaka umebarikiwa, tumbariki mhubiri wetu. Sema amen. Sema amen. Uko tayari? Usikae kama bila sababu. Mimi sijakuruhusu kae, lakini kuna wengine wana sababu maalum. Haya, Mzee Swahili toa.